Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili mtandaoni na Ticha Zungu, ada utalipia ukishajua Kiingereza. Tujifunze kuhusiana na sentensi za na kwa Kiingereza. Sentensi za na ni sentensi zenye neno na. Mfano, paka anamkimbiza panya, kuna na hiyo hapo. Sasa kitu cha kwanza ni kwamba, kulingana na sentensi yetu hiyo neno na kwa Kiingereza ni is, na inasomeka hivyo hivyo, is. Na tukishaweka is kwenye sentensi kama tafsiri ya na, tunaongeza i, n, g kwenye kitendo mkimbiza. Kwa hiyo tafsiri ya sentensi yetu kwa Kiswanglish, yaani mchanganyiko wa Kiswahili na Kiingereza, itakuwa paka is mkimbizaing panya. Kuanza kujifunza, download application ya Ticha Zungu uweze kujifunza kupitia darasa la live kwa video. Kujifunza kusikiliza utamkaji wa maneno ya Kiingereza na maana zake, ambapo utajifunza zaidi ya maneno 3,000 yanayotumika zaidi kwenye mazungumzo ya Kiingereza ya kila siku. Kubwa kuliko ni Speak English. Utakuwa unafanya mazungumzo ya Kiingereza na mzungu moja kwa moja kupitia aplikesheni huku ukisaidiwa na Ticha Zungu. Hayo yote utafanya muda wowote, siku yoyote unayopata nafasi. Ada ni 100,000 na utalipa ukishajua Kiingereza. Kwa sasa utatakiwa kulipia 10,000 tu kwa mwezi kwa ajili ya kumnunulia bando Ticha Zungu.